Hello watu wangu wa nguvu, mwanamuziki na mwanabiashara anayefahamika kama Akothee ameclarify marital history na kusema she has only been married once to her current husband ambaye ni Dennis Swiza aka Omosh. Ndoa ya kwanza ya Akothee was to JARED OKELLO ambaye ndo baba watoto wake watatu, na akasema alikuwa mchanga wa umri wa miaka 14 wakati walioana and she didn't know much about marriage at that time. Alisema bwanake JARED OKELLO back then alikuwa anasafiri to Bahamas na njia mojawapo ya yeye na wanaye kuambatana naye ilikuwa waweze kuoana officially. Alisema their wedding budget iliweza kuwa cost 2500 kulinganisha na ndoa yao ya hivi karibuni waliofanya na Dennis Swiza iliyowagharimu milioni 8. Ndoa yao na JARED OKELLO ilikwisha baada ya JARED OKELLO kufall in love with another woman, na baada ya taraka Akothee moved to Mombasa where she worked as a taxi driver to support herself and her children. In 2011, Akothee's divorce from JARED was finalized by the Supreme Court, na hivi sasa ako married to Dennis Swiza na wako na mtoto mmoja pamoja. Histori ya Akothee inaashiria ndoa si kitu rahisi sana and it can take many forms. She's an inspiration to many women, na kulingana na hii stori yake inaonyesha kwamba it's possible to overcome challenges and build a happy and successful life. Guys, that's all for today. And if you're new to this channel, kindly please consider subscribing and don't forget to click the notification bell for more updates.